Masala ya pili nitakayozungumzia maana shahadati an la ilaha illa Allah. Kabla ya kuingia kuzungumzia masharti, hii la ilaha illa Allah maana yake nini? Amma maana la ilaha illa Allah faqad dhakara alulama anna la ilaha nafiyan jami'a ma yu'badu min duni Allah. Wanaoviona kifasiri la ilaha illa Allah wasema la ilaha yakanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, illa Allah muthbitan alibadata lillahi wahdahu la sharika lah. Illa Allah, hapo wathibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hana mshirika naye katika hilo. Fahiya kalimatun qa'imatun ala ruknaini adhimain. Kwa hivyo la ilaha illa Allah ni kalima ambayo imesimama katika nguzo mbili. Pengine nimuulize swali bwana, kwako swali, nyuma yako wewe, la ilaha illa Allah ina nguzo ngapi? Mwache tatu. Ha? Mbili. Oh, nasikia tatu. Sawa. Wazijua? Ya kwanza an-nafi, ya pili al-ithbat. Barakallahu fik. Ilikuwa nakuamsha. Tayeb. Shamka. Kwa hivyo la tauhid lillahi ta'ala illa bihima an-nafi wal-ithbat. Lazima hizi nguzo mbili. Nafyun amun likulli ma yu'badu min duni llahi ta'ala ayan kana, kukanusha kulikoenea kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni jamadan, iwe ni hayawanan, iwe ni nabatan, iwe ni chochote kile, chochote kile. Wa ithbatun khasun lilibadati bikulli maaniha lillahi azza wa jalla wahdahu, na kuthibitisha khasa ibada kwa maana yake yote kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Faman nafa wa lam yuthbit la yakunu muwahhidan, mwenye kukanusha akasema la ilaha kisha akanyamaza, ni mtu tauhid huyo, amekanusha kabisa. Na hili ndilo kosa linalofanywa na baadhi ya wale wanaojinasibisha kuwa wamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Baadhi ya turuq sufia husema la ilaha la ilaha la mara 600, la ilaha, yani akufuru mara 600, la ilaha la ilaha. Huyu yeye aona mtaja Allah subhanahu la ilaha la ilaha mara 600, kisha yosema illa Allah illa Allah illa Allah mara 600. Haya, hao masufia husema namna hiyo. Na huyu na huyu wote wawili si watu wa tauhid. Kwa hiyo yoyote ambaye kwa mfano atakanusha peke yake asithibitishe, hayu muwahhid. Waman athbata wa lam yanfi la yakunu muwahhidan kadhalika, fala yakunu muwahhidan illa binnafi walithbat. Vyote viwili lazima, an-nafi walithbat, kama qala ta'ala wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'an. Wa'budu Allaha hii ni ithbat, wala tushriku bihi shay'an nafi, kuthibitisha ibada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuikanusha kwa yeyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut, ithbat na nafi. Kadhalika faman yakfur bit-taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil-urwati al-wuthqa. Faman yakfur bit-taghuti la ilaha wa yu'min billah illa Allah. Hapa kuna nafi na ithbat, na aya kama hizi ziko nyingi. Fatawhid kufrun bitaghut wa imanun billah. Tayib, tafsiri ya ahli sunna wal jamaa kwa hivyo la ilaha illa Allah, la ma'buda bihaqqin illa Allah, hakuna kinachoabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna almabudat kathira, viko vingi vinavyoabudiwa, walakin almabuda bihaqqin huwa Allah wahdahu la sharika lah, anayeabudiwa kwa haki ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, na chochote kinachoabudiwa pasi na Allah fa ibadatuhu batila, ibada anayopelekewa ni batila. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala dhalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil.
Ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah peke yake ndiye anayeabudiwa kwa haki, vingine vilivyobakia viabudiwa kwa batili. Kwa hivyo la ilaha illa Allah nafyun wa ithbatun. Nafyu al-ilahiyyati amma siwa Allah azza wa jalla min al-mursalin hatta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ibada haipelekwi kwa yoyote, kwa mfano mitume, hata kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapelekewi ibada. Kadhalika malaika, hata Jibril alayhi salam pia hapelekewi ibada, fadlan an ghayrihima min al-anbiya'i was-salihin. Wa ithbatuha lillahi wahdahu la sharika lah. Allah haridhii ibada umpelekee yoyote katika waja wake, hata akiwa ni mtume pia. Mtu aweza kusema waona, tuona, kwa nini nyinyi mwaita manasara kufara? Kwa nini mwaita manasara kufara? Kwa sababu amwabudu nani? Isa alayhi salam. Si mtume yule? Ni mtume. Walipompelekea ibada wakaitwa nani? Kufara. Na wewe pia ukimpelekea ibada mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam utakuwa mfano nini? Kitendo kile kile alichofanya wale. Kwa hivyo haifai kumpelekea yoyote katika viumbe wa Allah ibada pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Peke yake ndio anapelekewa ibada. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya shahada la ilaha illa Allah. Kuna masala mengine ambayo pia ni muhimu kuyafahamu. Almushrikuna alawwalun fahimu maana la ilaha illa Allah. Wale washirikina wa mwanzo waliotumilizwa kwao Mtume Muhammad sallam walielewa maana ya la ilaha illa Allah. Na hili pia kuna baadhi ya watu kilizungumza wasema vipi walielewa vipi? Tusikilize Qur'ani yatuambia nini. Laqad kana almushrikuna alladhina bu'itha fihim rasulullah sallam yafhamuna ma'na la ilaha illa Allah lakinnahum istakbaru an qabuliha. Wao walifanya kibri kuikubali kwa sababu walielewa. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Sura gani hayo? Watoto wa jamia peke yao, si wengine najua wajua. Naam, hayo yote Suratu As-Saffat. Jazakallahu khairan. Was-saffat saffat. Innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun. Walikuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah, hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, yastakbirun, wafanya kibri kuikubali hii kalima. Kisha wasema nini? Wayaquluna, sikiza hapa sasa, a inna latariku alihatina lishairin majnun. Na wao husema hivi, sisi tuiache miungu yetu kwa ajili ya mtungaji mashairi mwenda wazimu? Hebu nionyeshe mwenda wazimu atunga mashairi mmoja tu. Kuna mtu ashaona mwenda wazimu atunga mashairi? Aseme mimi hapa. Hawa watu walikuwa na kibri sana, yani mpaka maneno yao wanazungumza hata si ya kweli. Haiwezekani mwenda wazimu kutunga mashairi. Lakini hili pia wakamtupia nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ametakasika kutokamana na hizi tuhuma mbovu walizompa. Ashahid, wayaquluna a inna latariku alihatina, kwa sababu walifahamu kuwa la ilaha illa Allah maana yake wawache ile miungu waliokuwa kiabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan fahimu annaha ta'ni tarka al-ilahiyyati wa butlana ibadatiha min dunillah. Hili walifahamu maana yake kuacha kuabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika masanamu, na kuwa ile ibada unaoifanya kwa yule asiyekuwa Allah ni batila. Hili walifahamu vizuri sana. Walihadha qalu, kwa sababu hii wakasema hivi, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Huyu ataka kufanya miungu yote hii awe mmoja tu. Ili jambo la ajabu sana, atuletea jambo la ajabu. Ay amrun fi ghayati alajab, hili jambo limefika upeo wa ajabu. Tizama walivyoovu. Wa akhadhu yatawasawna bainahum ala sabri ala ibadati alaliha, wakawa wahusiana kuwa na subra. Wantalaqa almala'u minhum animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Wale jamaa wakaja wakubwa wao wale Baada ya kusikia kuwalinganiwa katika tauhid, wakaondoka huku wawaambia jamaa zao na wenzao wanaowafuata, dumuni na miungu yenu hivyo hivyo, bakini, kuweni na subra, wasbiru ala alihatikum. Haya ni mambo yamepangwa bana, tunataka kupotezwa sisi. Na ukitaka kujua walikuwa wasubiria kwa sababu walikuwa wafahamu maana la ilaha illa Allah, wakafanya kibri kuikataa, mpaka wakipeana pongezi kwa subra yao waliokuwa nao katika upotofu, kisha wakisema inkada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha, kidogo tu atupoteze huyo, tuache kuabudu miungu yetu, sababu walikuwa waelewa wao kuwa la ilaha illa Allah, wasiabudu hii miungu wanaoiabudu, kwa sababu inkada la yudilluna an alihatina. Na leo ndio wanavyosema. Mshawasikia masufi, nenda tu wakupotezeni wale kweli kweli, nendeni tu, potofu mkubwa mwanzo ile kule kwetu samani Abul Fadhl, yule mafuta mpotofu kweli kweli yule, nyinyi nendeni tu msikize masufi wa kule kwetu wasema hivi. Yani angalia mtu yuko kwenye batil lakini waone yuko kwenye haki. Kwa hiyo usitudanganye leo ukatuambia lakini yeye ana dalili zake, yuwaone yuko kwenye haki. Hiyo si dalili yuko kwenye haki. Sasa hawa pia wamwambia Mtume inkada la yudhilluna an alihatina laula an sabarna alaiha, ni kama wafurahishana kuangalia subra tuliokuwa nao sisi, kidogo tu atupoteze. Yani wajiona wameongoka, wacha hawa hata Firaun pia, ma urikum illa ma ara wama ahdikum illa sabila ar-rashad. Idha qila inna al-ghuraba nataqa bil-haqqi fa aina al-haqqu fi wajhi al-ghurabi. Firaun asema pia kwenye haki, tena waambia watu wake wama ahdikum illa sabila ar-rashad. Angalia mimi nawaongoza njia ya sawa kabisa. Sasa mtu yoyote wa batil aweza kusema maneno haya, haijamaanisha kwenye haki. Uhakika na uhalisia wa lile jambo ni batil. Kwa hivyo wale washirikina wa kule mwanzo walikuwa wajua maana ya la ilaha illa Allah, ndio wakazungumza maneno haya waliyozungumza. Kwa hivyo walielewa maana yake ni ikhlasul ibada lillahi subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lah wal kufr bikulli ma'budin siwa. Walikuwa waelewa kuwa maana ya la ilaha illa Allah ni kuwa mtakasia ibada Allah subhanahu wa ta'ala, wakanusha vyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna kulla ma'budin siwa Allah tabaraka wa ta'ala ibadatuhu batilatun yajibu an yukfara bihi. Ili walifahamu kila anayeabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala ibada anayopelekiwa ni ya batila. Wao walikuwa hili walifahamu. Walajab, wallahi jambo la ajabu, mimman yad'i alislam wa huwa la ya'rifu min ma'na hadhihi alkalima ma arafahu juhalu alkuffar, haelewi maana hii kalima walioielewa wajinga katika kufar, wale ambao Mtume salama ametumilizwa kwao, na yeye adai Uislamu. Wako wengi tu ambao hawafahamu nini maana la ilaha illa Allah, na mtu ni Muislamu. Bal yadhunnu anna dhalika huwa at-talaffuz bihurufiha min ghairi i'tiqadi al-qalbi bi shay'in min al-ma'ani, bali yeye itakidi ni kutamka tu la ilaha illallah kwa mdomo bila kujua chochote maana yake. Yule mwerevu alhadhiqu minhum, yule ambaye akili yake mashallah yuwafahamu, atasimama aseme Allah, la ilaha illa Allah, Allah ndiyo Khaliq, Allah ndiyo Raziq, Allah ndiyo anayepeleka ulimwengu, Allah ndiye aliumba mbingu na ardhi. Akazungumzia tauhid ar-rububiyya, akiona ndiyo yueleza maana la ilaha illa Allah. Hadha alhadhiqu minhum. Fala khaira fi rajulin juhalu al-kuffari a'lamu minhu bima'na la ilaha illa Allah. Haya maneno zungumza Imam al-Mujaddid katika Kashfu shubuhat. Hakuna khairi kwa mtu anayejinasibisha na Uislamu, wajinga katika kufaru Quraish wafahamu la ilaha illallah kuliko yeye. Hana khairi mtu kama huyo. Yani wewe ushindwe na Abu Jahal, sasa tukuite wewe nani? Kweli ikiwa Abu Jahal ameelewa, wewe tukuite nani? Kisha wasimama wajititimua kule Mimi nazaliwa Muislamu bwana, wajua mimi huwezi niambia kitu mimi. Mimi uniambie lolote mimi. Wako wengi kule kwetu, hayatu kibarul juhala, wako wengi sana. Yaani mtu mjinga lakini yeye ajiona ajua, kwa sababu anzaliwa yeye mashaallah bila kusoma, bila kusoma kule kuhudhuria khutba za Ijumaa na nini, na saa nyingine visa visa yuwapata kwa wale wanaozungumza pale kwao waliko, bila kusoma, yeye aona ashafika, ashafahamu, bali kuwadharau haswa wale wanaotafuta ilmu ya kisheria. Na wakati umefika, shurutu la ilaha illa Allah tuzungumzia kesho, sio? Inshallah. Ndio watangazia mapema kwa ulikuwa ni mukaddima. Kwa hivyo inshallah taala kesho nitajaribu, ikiwa si zote basi hata kama ni nusu yake au zaidi ya nusu, lakini tutarajia inshallah kuwa biidhnillahi taala katika kikao kitakachokuja pengine labda tuzungumzie shurut za la ilaha illallah zote mwanzo mpaka mwisho, ili tubakie na nawaqid alislam, kisha tuzigawanye mara mbili au tatu tumalizie insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. أسأل الله ينفعنا ما علمنا ويزيدنا علما ولا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.